Ebana, mambo vipi mwana Universe? Ebana, mambo vipi Tanzania? Maandamano yaliyofanyika mkoani Morogoro kwa Wamasai maeneo ya Ngorongoro yamefanyika kwa ajili ya kutaka uhuru na kudai ardhi yao ambayo wamekuwa wakinyanyasika kwa muda mrefu. Haya yote tumeyapokea baada ya Masai wenyewe kuingia barabarani kwa ajili ya kudai uhuru. Imekuwa ni tamaduni sasa, Masai wamekuwa wakinyanyasika kwa wanavyodai wao kwamba wanakuwa kama wakimbizi kwenye nchi yao. Haya yaliyojitokeza, wao wenyewe wameamua kuingia barabarani kwa ajili ya kuandamana ili kudai uhuru pamoja na ardhi zao walivyokuwa nyang'anywa. Haya yote wameyafanya Masai huko Ngorongoro mkoani Morogoro. Ni mambo mengi ambayo yamejitokeza. Madai yao ni kwamba wanamtaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan atoe tamko lolote kutokana na wao kunyanyasika nchini kwao. Wamedai wamekuwa wakimbizi, wanadai Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hawajali, aweze kwenda kuwasikiliza, waweze kutoa kero zao ambazo zinawasumbua kwa muda mrefu. Haya yamefanyika mkoani Morogoro. Viongozi wa serikali wamekuwa wakiwatenga sana, hawasikilizi kero zao. Hakuna huduma zozote za kijamii maeneo wanayoishi, hakuna hospitali, hakuna maji, hakuna umeme, lakini wanaishi porini, wanaishi kama wanyama. Imeshazoeleka Masai hawezi kwenda kukaa kuchanganyikana na wenzie, wao ni kukaa maporini. Kwa hiyo serikali imejikuta imewasahau, ndio maana leo wameamua kuandamana kuja kudai haki zao za msingi, kwani wengi wao wanadai wanalipa kodi kama Watanzania wengine. Hili limetokea huko mkoani Morogoro, Ngorongoro, baada ya kuamua Masai wote kuingia barabarani kuandamana. Kila mtu anadai kivyake, analia kivyake, kila mtu anaeleza kero yake kutokana na yale ambayo yamewatokea. Mimi naitwa Mr. Mzawa, nitakuacha uweze kusikiliza klipu hii kwa kile kinachoendelea na utaweza kutazama mambo mangapi yaliyofanyika mpaka jeshi la polisi wanaingilia kati kwa ajili ya kuzuia maandamano hayo. Lakini kikubwa, Masai wanadai haki zao za msingi kama Watanzania wengine wanavyopewa. Cha kukuomba uzidi kusubscribe kwenye channel hii ya Mzawa Media ili habari njema kama hizi ziweze kukufikia kwa haraka zaidi. Nikiripoti kutoka hapa Mzawa Media, mimi Mr. Mzawa wa Mzawa Media.
Tunahitaji ardhi yetu na sio vinginevyo, na anatakiwa kutupa haki yetu ya ardhi yetu ni Rais Samia Suluhu Hassan, kwa sababu wananchi hao wamechoka kudanganywa na pia vile vile kuondolewa kwenye ardhi yao bila sababu ya msingi. Ni miaka 3 tangu aingie madarakani Rais Samia, hatujawahi kupata miradi yoyote ya maendeleo, hata anwani ya makazi hatujapata, na ni sehemu ya anwani ya makazi ya Tanzania nzima. Lakini ukijaribu kuangalia vile vile kura ambayo ni haki yetu kikatiba, imeondolewa vituo vyote vya tarafa ya Ngorongoro ya yenye wakazi 110,000 kwa sasa, kupelekwa Msomera Handeni, ambayo sio hiari yetu, na hatujakubali kwamba sisi tunahama. Kwa hiyo hii swala ambalo tumeandamana hapa na kufunga barabara ni kwa sababu tumekusudia kwamba ni lazima tupate haki yetu, kwa sababu sisi ni Watanzania wengi, ni Watanzania kama Watanzania wengine. Kwa hiyo mimi nadhani ni wajibu ya Rais Samia Suluhu Hassan kutamka kwamba wananchi wa Ngorongoro wabaki kwenye ardhi yao, kwa sababu hatutaondoka na hakuna mtu anayeenda Msomera, na hatutaki kufanywa kama wanyama, kwa sababu tunapoona tunafanywa kama wanyama. Na ukiona hii jamii nzima utaikuta kwamba wote bado wanaishi ndani ya tarafa ya Ngorongoro. Kwa hiyo hauhitaji kufikiri au hauhitaji, unahitaji kuwa kichaa ili uamini kwamba waliohama kwenda Msomera ni sawa na hawa au sio sawa na hawa. Kwa hiyo mimi nadhani hili swala tangu mwanzo lilikuwa na udalali mwingi, lilikuwa na uhuni mwingi, ndio maana hakuna mazungumzo ambayo watu wameingia kuzungumza na hakuna mtu aliyokubali kwenda Msomera. Kwa hiyo mimi nadhani Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni wakati wake kuja kuwajibu watu wote na sio vinginevyo. Hakuna mtu anayehitaji Kiswahili, watu wameamua kurithi maisha yao.